Waje mjuba?
Safi sana baba, Mungu anasaidia.
Uko poa mzee? Miwani imekaa mahali kwake ya macho hiyo ama ni swaga vile sijui. Tuanze hapo kwanza.
Yaani hiyo testing ya kutosha.
Au sio bwana? Bwana Kelechi bwana, karibu hapa hivi, naona umetimba kwenye show ambayo imeandaliwa Prime Comfort, sio bwana?
Ndio.
Kwanza bwana Kelechi, hebu tuambie upo wapi, Nairobi, Mombasa? Kwa sababu tunajua mara Nairobi mara Mombasa. Lakini bwana, tetesi zinasema kuwa mjomba kakoma kabisa Nairobi. Bwana, hebu tuambie shughuli za Nairobi kimziki, kila kitu in brief tu kidogo before tuingie kwenye sehemu za show. Na tuambie pia Kelechi mwenyewe anafanya nini Nairobi, kila kitu, yani kwa ufupi tu kidogo.
Mwanzo mimi naitwa Kelechi, si Kalechi.
College.
Kelechi.
Eh, alafu Nairobi fresh sana bro.
Yeah.
Cha kwanza uelewe kule ni jiji kuu, sio? Hata wale wabongo kutoka vijijini wakaenda Dar es Salaam kwa sababu kule ndo mjini. Mombasa pia ni mji, sio? Lakini Nairobi ni capital city. So kuenda kule bado niko nyumbani, sio kwamba eti nimeondoka. Mimi mzaliwa huku huku, ndo maana sijaongea ni aje to nyumbani huku bro.
Wazi wazi.
Yeah.
Yeah, so hebu tuambie Kelechi, project yenye amefanya, tumeona kuna mmoja ambayo ilienda viral sana ambayo I think iko kama 1 million point something views ambao 7, yeah, 7 million.
No. 7 million bro.
Pole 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 bro, 7 million. Hebu tuiongelee ile ngoma na ukubwa wake na kila kitu kulingana na level ambayo imekufikisha kama Kelechi.
Ndio.
Tuiongelee ile ngoma tu kidogo yani, au sio bwana?
Ile ni ngoma kubwa kati ya ngoma zangu zote. Alafu ile ngoma imenipa ukubwa sana sehemu nyingi, sehemu tofauti, yani tuseme dunia nzima. Alafu imeniletea kipato kizuri pia. Kwa hiyo ile ngoma yani ndo yani fresh.
Naishi nayo.
Au sio?
Yes, Kelechi.
Naam.
Kati ya shows ambazo moja ya shows ambazo niliwakutanisha wasanii wa pwani, tuseme akina Susumila, akina P-Day nini, ilikuwa ya Mama Ngina last time nakumbuka mwaka jana.
Yeah.
Nakumbuka ile show huko attend, alafu ulizungumza sana ile day. Na kwa sasa tuseme hii ndio kama ambayo ni nyingine ambayo imewakutanisha pamoja. Last time ulizungumza sana kwamba wengine wameenda pale wameshika vitambi, lakini mashabiki hawafurahii, waoneshi vibe, badala yake wana chat na simu.
Ndio.
Unaizungumziaje ile? Ilikuwa imekugusa vipi?
Mimi ilinigusa kwa sababu gani? Sikuwa nimewekwa, alafu nilikuwa miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri, sababu sikuwa peke yangu ninafanya vizuri, wengi walikuwa wanafanya. Alafu pia ni kitu ambacho walikifanya wenyewe kuchagua watu wao. Kwa hiyo kama ilifeli, kama ilipasi, watajua wao. Alafu kitu chingine kuongea ndio hulka yetu, mdomo tumepewa kazi gani? Kula peke yake bwana, lazima tuongeongee, au sio? Tusalimiane, tukasirishane, tujuane, ndio mziki. Unaona, lakini mimi kibinafsi nilikuwa limeniudhi. Alafu mwisho yani nikaona pia fresh tu. Unaona, kwa sababu mimi na mambo yangu yananiendea, wao wana mambo yao. Huenda ikawa kukosa kwangu mimi kumempa mwingine riziki, kwa hiyo fresh tu, au sio?
Ina maana kuna tofauti zozote ambazo zilikuwepo
Mimi sina tofauti na mtu, hii talent ni Mungu amenipa. Mimi nimeingia studio, hakuna mtu ameniambia niingie studio. Kwa hiyo pia ameingia mwenyewe. Kwa hiyo na mtu, kila mtu ana uimbaji wake, unajua. Sina bifu na mtu.
katika show ya leo? Labda kualikwa kwenye show, labda umeipataje pataje mchongo?
Nilipigiwa simu muda mrefu sana. Na toka inaanza mimi nilikuwa nimepigiwa simu. Japo kulikuwa na maneno maneno, sijui nani nani, sijui kwenye posta hiyo akaaje, sijui mwingine, sijui mbona nguo zake, yani utoto, lakini who cares, so long as kila mtu anapata hela yake, au sio? Cha msingi hela, mengine ya mdomo tuyache.
Yes. Katika kuachilia kazi Kelechi, tunaona kama yani like hiyo interval si haraka haraka, tuseme back to back hivi, mara ukiachilia ngoma pengine unaachilia audio, mara badala yake unaachilia shots za ngoma kama vile Kiuno.
Ndio
Unajua hii inakuwaje?
strategy yangu tu.
Uweze kutuambia ni vibe ya kile umependa ama nini? Maanake watu wengi wamengojea sana, labda msichana mwanamke yeyote mwingine ambaye anatokea Mombasa
Njia kadhaa za mziki, unaona. Alafu kitu chengine ni kwamba nina collab na wasanii wengi wa kike, hata Jopi nina collab naye, unaona. Lakini reason to why sijaachia ngoma na msanii mwingine sasa hivi ni kwamba nilikuwa napangilia mipango yangu, unaona. Sikutaka nijitoe mbio mbio alafu nifike mahali tena nisimame. Ndio maana nilikuwa natoa ngoma na nyamaza, natoa na nyamaza, kwa sababu napanga mipangilio yangu vizuri. Mziki ni inataka invest. Mziki sio kwamba eti leo tu umefanya afu kesho unaingia mitini, watu watakucheka huko. Unaona? Sasa mimi mara nyingi mimi huinvest. Ndio kesho yani nikija nikifanya kitu changu kila mtu anasema eh, kweli.
Alafu pia kuna tetesi hapo awali kuwa baada we, congratulations kwanza, manake toka si ulipata mke jamani, miaka kando kando zile.
Za nini tena? Ah, wapi wewe?
Sasa ikasemekana kuwa yule mwanadada ndiye aliweza kufungulia ile studio. Inakaaje hiyo? Yaani just to clear the air, manake watu wametaka sana kujua, yani tumetaka sana sisi tukutane na wewe, lakini tunadhani kuwa muda haijaitokea.
Kama alinifungulia ni sawa, namshukuru Mungu alinifungulia studio.
Ehe.
Fresh.
Lakini situambie tu wazi.
Sasa si kama alinifungulia fresh. Kwani kuna mtu anaumia?
Alafu labda uweze kutuambia, tunapata most of wasanii wanaenda kufanya labda wanaitwa kwenye shows za Tanzania, wanaitwa kwenye shows Uganda, labda Dubai, wapi wapi. Hatujaona kuwa labda umeweza kuitwa kwenye shows kama hizo, labda una venye vile ambavyo Nadia Mukami ameweza kusafiri na kwenda kufanya show kule US. Labda ni time bado ama ni labda tuwe bado hujajisikia.
Sasa unajua Nadia Mukami, Nadia Mukami. Mimi siwezi kushindana na Sidiria. So na yani kama utakuwa umenielewa, utakuwa umenielewa. Yani hakuna vile mimi yani nitashindana naye hata iweje. Unaona, si tumepewa kipawa chetu na mwanamke amepewa kipawa chake. Ila kazi za nje mimi hufanya nyingi sana. Sema labda wewe utakuwa unifuatilia.
Nakufuatilia sana kaka.
Unaona, kama Hello pia mimi nilikuwa Ethiopia.
Hiyo Ethiopia tuliona.
Na Kiza pia nishafanya. Na kama si corona ningekuwa na show nyingi za nje nyingi sana.
So labda ni corona ilisababisha.
Yaani mimi nakwambia mimi hucheza vitu vyangu, yani mtu aga asinielewe.
Si chini ya maji yani.
Chini ya waba yani.
Mtu wangu utatua.
Sipendi alafu yani naam.
Kelechi, tukimalizia ni kwamba huku nje mashabiki baadhi ya wao wanasema kwamba Kelechi since like watu waseme kwamba ameonyesha kisogo kubwa, like ni kama amedrop hivi yani katika mambo ya muziki vile vitrend nini nini, unaichukuliaje hii?
Bro, nikwambie kitu bro, muziki hauna mwenyewe.
Unaijibu vipi? Naam.
We Saida Karoli alipotea miaka yote lakini akaja akafanya ngoma mkamuelewa. Unaona? So muziki hauna mwenyewe, inategemea tu utaimba nini. Unaona? Mi kwa sababu kwa kushuka kwangu haimaanishi kwamba sina content. Niko na nyingi sana. Nyingi sana ambazo nikiziweka hivi yani sijui nani anaziangalia. Lakini kila kitu hufanywa na plan. Mimi the more I do music, the more na grow business wise. So sitaki nikimbizane tu.
Yes. Labda tukimalizia hivi pengine kunradhi, unatuahidi nini pengine mikakati yako kuanzia sasa hivi, pengine Kelechi unakuja vipi? Na pia utuambie unatuahidi nini katika show ya leo.
Show ya leo ajuaye yani ni Mungu kitakapokuwa. Unaona? Nachoandalia mashabiki yangu ni kwamba ni mziki tu, mziki kwenda mbele, kazi nyingi, na kuna EP na shoot video saizi, so wakae tu yani like that.
Naam.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Mi pia nashukuru kwa muda wenu.
Naam, na pia mashabiki wako kutokea upande za Mombasa wanasema kazi safi sana ambayo unafanya, because walikuwa na expect sana ni uonekane kwenye limelight all the time, mtu akikurushia kitu unajua unajitetea vile, lakini you're always keeping it cool. So mashabiki zako sometimes unawachanganya ndugu yangu.
Wajua ukiwa pale mbele peke yako utarushwa makombora peke yako.
Kwa hivyo
Wapishe wenzako nao wapigwe fresh. Ewe kidogo Unaona hata ile challenge ya mishale ile, kuna mshale mmoja ukiwekwa chini, hii mingine haichomeki. Sasa wewe ndio ukimya wangu unawatetea wengine, au sio?
Sio kabisa. Kazi safi sana, tunafurahia kwa muda wako na tunapenda sana kazi yako.
Ndio hiyo. Naam,
001 ndo nyumbani, au sio?
shukrani sana.
Safi sana Kelechi.